Ndani ya darasa la mtaa leo tumeamua kuwaibukia rafiki zetu wa karibu wanaotoa wanatuwahisha zaidi kazini, na wazungumzia bodaboda. Na lengo kubwa sana ni kuangalia kwamba je, kila bodaboda ambaye aliyepo barabarani anajua alama za barabarani au anajua sheria zaidi. Kwa kikubwa tunapoenda kuwauliza, basi kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvipata barabara kabisa na tunaweza kufahamu zaidi kwa sababu gani wamekuwa wakilaumiwa sana kuhusiana na swala la ajali na kwa sababu gani wamekuwa wakilaumiwana sana katika mambo mbalimbali sana. Lakini kikubwa zaidi tunaweza kupata majibu kutokana na wao, wao wataweza kuzungumza. Kwa tuende kwanza tuweze kufanya nao mahojiano. Kaka, habari yako?
Njema sana.
Kwema kabisa.
Niko vizuri baba.
Kuna tuhuma mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakiwatuhumu hasa kwamba wimbi la ajali limekuwa likisababishwa hasa na bodaboda. Shida inakuwa ni nini?
Wanapotutuhumu sisi watu wa bodaboda ni sio watu wa bodaboda tu. Unajua barabara inatumiwa na watembea kwa miguu, watu wa mikokoteni, watu wa bodaboda na magari. Kwa hivyo kama njia zetu hizi sio kama njia za kule mbele wa nchi za Ulaya kwamba njia sita au tatu, ni njia moja. Kama unaenda kushoto ni kushoto, kama ni kulia ni kulia. Lakini mtu wa bodaboda hana njia, labda apitie service road au aingie kwenye chaki nyeupe. Kwa hivyo ndio maana tunaposema kwamba matumizi ya bodaboda, bodaboda ambaye anajielewa anatujua kwamba anatumia barabara kwa kufuata sheria za barabarani.
Binafsi wewe unafahamu sheria za barabarani zote?
Niko vizuri kwa sababu nimepita shule, VETA wametufundisha, tumepata elimu ya sheria za barabarani. Kwa hivyo tuna uwezo mkubwa tu wa kufanya kazi katika maeneo yetu mbalimbali.
Wanadai kwamba mara nyingi sana huwa mnaweza kuovertake kushoto. Hii sheria imekaaje?
Kuovertake kushoto si sheria. Kwa hiyo unatakiwa uwe nyuma ya gari na ukitaka kuomba unaomba kulia, mwenye anayekuona atakupa nafasi ya kupita, utaenda. Lakini kuovertake kushoto inategemea sasa na njia zetu. Njia zetu ni ndogo. Watu wengi wa bodaboda wanapenda kupita service road, ambayo service road hiyo ndio iko ina usalama kwao. Lakini kwa sisi ambao unajua kabisa usalama wako uko vipi, lazima upite katikati ya barabara.
Uliwahi kushuhudia ajali yoyote au pengine uliwahi kupata ajali yoyote wakati zebra watu wakiwa wanapita, magari yakiwa yamesimama, wakati mwingine bodaboda zinakuwa zinachomoka? Watu wanasema kwamba ni bora kuona gari lakini usiweze kuruhusu kwa sababu bodaboda anaweza akachomoka. Hii huwa imekaaje?
Ndio, ajali za kwenye sehemu za njia ya pita kwa miguu, yani zebra, ni ziko nyingi, na hiyo inasababishwa kwamba ni kweli, kwa sababu watoto wanaokuja sasa hivi ni watoto wa darasa la 7 waliomaliza ambao hawajapata nafasi ya kuendelea na shule, wa form 4. Kwa hivyo hii ajira ya bodaboda inawaajiri watu wa namna hiyo, na wanapita moja kwa moja, kwani mzazi anaona kwamba badala ya kumwacha mtoto azurure barabarani ampe pikipiki bila kupata kujua sheria. Kwa hiyo ndio maana ukimwambia hii ni zebra unatakiwa usimame, hata sheria tu akiona kwamba mtu amepiga hazard kwamba amesimama, yeye anachomoka. Kwa hivyo ajali zinakuwa ni nyingi tu pale ambapo nao.
Kwako wewe unadhani wazingatie lipi hasa kwa bodaboda wenzako ambao bado hawafahamu baadhi ya sheria za barabarani?
Hawa watu wa usalama barabarani, trafiki, kupata mafunzo, yani kufungua shule mbalimbali. Kwa mfano maeneo ya Mpwapwa kuna shule tu maalum ya kufundisha watu wa bodaboda. Hapa Dodoma tunakuwaga na kozi fupi fupi. Kwa hivyo kila mwaka ziwe zinatokea hizo short course ambazo zinaweza kumfanya mtu ajifunze sheria za barabarani akaendelea vizuri.
Habari nzuri, kwa jina naitwa Shija Rashid Mfaume AK Bibwai.
Hebu tuambie, kuna baadhi ya watu wameendelea kuwatuhumu hasa alama za barabarani katika hali ya kuovertake na pia mnaonekana kuwahi sana na kusababisha ajali. Hii imekaaje?
Kimsingi kazi ya bodaboda imevamiwa na makundi tofauti, hususani kuna vijana, wazee na wengine wa hali ya kati, umeelewa? Kwa hiyo unakuta kijana ukimpa bodaboda lazima anakuwa anakwenda long sight. Nikisema long sight ina maana kwamba ana overtake anavyoweza yeye. Na sheria za barabarani inatakiwa itumike kila wakati, sio kwa ajili ya gari, sio kwa ajili ya nini, hata waenda kwa miguu. Kwa hiyo unapoona gari mbele inatakiwa ukae nyuma. Ukae nyuma kwa ajili ya kuovertake, ya kuoneshe alama ya nani, ya kuashia alama ya kuomba, anakupisha unaenda, lakini huwezi kuovertake ovyo.
Nimekuwa nikiona alama za barabarani hizi ambazo zinakuwa zinachorwa hizo, kuna nyingine ambayo imechorwa mstari ulionyooka kabisa na wengine uliokatakata. Alafu kuna mwingine upo wa upande wa kushoto unakuwa wa njano.
Tuangalie hizi alama tu za hapa katikati. Hii inamaanisha nini? Ule ulionyoka mweupe moja kwa moja na ule ambao uliojikata una mafungu mafungu hivi kidogo kidogo.
Alama iliyojikata katikati inamaanisha kwamba kunakuwa na nini? Kunakuwa na junction. Junction katikati kwamba mbele kuna sehemu ya kuparking, mbele kunakuwa na sehemu ya labda junction ya njia nne ambayo inakwenda kulia na kushoto.
Na ule mstari wa kushoto ule wa njano hasa huo unapatikana kwenye barabara kubwa. Ule una kazi gani?
Aha, ule mstari mkubwa wa njano unakuonyesha kwamba mbele kuna parking.
Mbele kuna parking ambao uliokatokatwa, si ndio? Ambao haujakatokatwa.
Unakumbuka kwamba hamna kitu mbele, unanyooka tu.
Na hii alama nyeupe sasa ambayo unayo kuwa unakuta imekatakatwa na nyingine imenyooka, na hii ina tofauti gani ambayo hii hapa katikati inayoonekana?
Hiyo inaonyesha kwamba kuna kivuko. Yaani kuna kivuko katikati. Hiyo alama nyeupe ambayo unakuta imekatwa katikati.
Hebu na mambo vipi?
Eh bana, poa poa.
Jina lako nani?
Eh bana, mimi naitwa Rama.
Rama, una muda gani toka uweze kuanza kazi ya bodaboda?
Eh bana, almost sasa hivi mpaka sasa hivi tangia nianze kazi ya bodaboda nina miaka takriban 2.
Miwili. Unazifahamu alama za barabarani?
Ndiyo, nazifahamu.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana, watu wanalaumu kwamba mmekuwa mkivunja alama za barabarani. Ni hii taarifa ni ya kweli?
Kiukweli taarifa hii ni ya kweli. Ndiyo, kwa sababu tukianza na namba moja, wengi tumekuwa ni bodaboda na wengi tumekuwa ni madereva wa juu juu, pia shule hatukwenda kusoma, kwa hiyo wengi hatufahamu alama za barabarani.
Kwa maana hiyo mnafanya kazi kwa uzoefu.
Kiukweli tunafanya kazi kiuzoefu.
Ukiwa barabarani, nini hasa huwa unazingatia wakati unaanza kutoka nyumbani?
Kiukweli ninachozingatia kwa mimi hapa, nazingatia kwanza labda niseme usalama wangu. Ndiyo, katika usalama wa barabarani, pia katika usalama wa chombo nilichokuwa nacho, na kiujumla usalama wote wa barabarani nazingatia.
Ulishawahi ku overtake kushoto?
Kiukweli nilishawahi.
Kwa nini? Au sheria inaruhusu?
Sheria hairuhusu, ila isipokuwa ni kutokana na zile haraka haraka kama unavyojua bodaboda jinsi walivyo.
Hebu tuambie, wakati mwingine tunapokuwa barabarani, kwa mfano kama hapa kuna njia nne kama unavyoweza kuziona, si ndio? Hii alama ambayo inaonekana imechorwa hapa, hiyo hapo inaonekana imechorwa hiyo, ambayo imenyoka lakini kwamba ni vifungu vifungu ambayo inaendelea kwenda. Hii ina maana gani ikiwa barabarani?
Kiukweli hii ina maana ya kwamba kwanza inaruhusu kupita gari mbili. Alafu pia kwa jinsi ufahamu wangu mimi ninavyofahamu kwamba inaruhusu kuovertake, kwamba kutoka labda kulia kuja kushoto au kulia kwenda kushoto.
Naam, lakini pia huwa kuna alama moja ya njano huwa imepita mstari ule mrefu ule ambao unaniliu, na kuna mwingine unakuta umejikatakata. Hebu niambie utofauti wa hizi alama inamaanisha nini?
Utofauti wa hizi alama, ule mstari wa njano, kwa mimi ninavyoelewa kwamba chombo cha moto kinatakiwa kiwe ndani ya mstari. Lakini labda nikisemea kwa mtembea kwa mguu inabidi atembee nje ya mstari, so ndani ya mstari.
Katika kazi yako ya bodaboda, changamoto gani ambayo uliwahi kukutana na barabarani na ukajua ni kosa la kwako?
Kuovertake kushoto.
Ulishawahi kupata ajali?
Hapana.
Kumekuwa na tatizo la wanafunzi wanapokuwa wanapita hasa katika ile zebra au pundamilia kuruhusu, na magari yanakuwa yanasimama afu bodaboda anapita.
Ndio.
Hii kwako ulishawahi kutokea ukapita labda?
No, hii sijawahi. Sijawahi kufanya hivyo.
Nini kiweze kufanyika ili uweze hawa bodaboda wasiweze kuvunja sheria na kuweza kuepusha ajali barabarani?
Kiukweli mimi nitakachoweza kuchangia katika sekta hiyo ni kwamba tupate elimu zaidi. Elimu zaidi pia ya usalama barabarani.
Wakati unaingia barabarani kila mtu anakuwa na leseni inayomruhusu aweze kuingia barabarani. Na hapa umeweza kutuambia kwamba watu wengi unakuta kwamba anachukua tu, anavamia, anachukua bodaboda anaingia nayo mtaani. Je, ni sahihi kuingia barabarani ukiwa hauna leseni?
Hapana, hamna sheria hiyo. Kwa Tanzania yetu hii sheria ni lazima uwe na leseni.
Lakini wapo wanaoendesha ambao hawana leseni.
Ndiyo, wapo.
Ewa, ni moja kati ya changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo mtaani, hasa bodaboda.
Kuweza kupata elimu stahiki. Je, alama za barabarani wanazingatia zaidi? Tuendelee kufahamu, hata kipindi kijacho tutaweza kufanya basi tuweze kufahamu. Je, wanafahamu hizi alama? Tutaweza kuja na alama zile kuweza kuwaonesha wale bodaboda. Je, wanafahamu matumizi yake ya barabara? Tumeweza kufahamu kwamba kwa nini wamekuwa wakiovertake kushoto. Tumejifunza hizi alama za barabarani ambazo zinazokuwa zina cut, lakini tumeweza kujua kwamba ufahamu baadhi ya bodaboda anaokuwa wanaofahamu zaidi. Paul D. Clark, Taarifa.com, ndani ya darasa la mtaa.